Ni aje mwana familia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Harmonize, naona ise makonsati yanao mengi sana huu mwaka.
Kama yote alafu anapiga makonsati yote, anapiga nyimbo zote ambayo ishawahi kutoa katika maisha yake ya muziki. Ile si anakuwa anazimaliza kweli zote, anapiga tu hata nusu nusu.
Amnakuwa anapiga baadhi.
Kwenye Afro East Carnival alitoa list hiyo hiyo nyimbo 57. Dodoma akatoa juzi ambayo ilikuwa Dodoma akatoa list ya nyimbo 57 tena, tena kutoa tena list nyingine tena.
Aise. E bwana Harmonize hapa tunaongelea tarehe 20 Machi mwaka 2022 pale Mlimani City, Dar es Salaam. Atakuwa na concert ya inaitwa Harmonize One Love Concert ambayo anasema kwamba watasimamia watu wa sick .com. Anasema kwamba yes, ni siku yangu ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Asante sana kwa wishes zote mlizonitakia kutoka kwa kila mmoja. Asante sana kwa upendo. Sasa hivi nina miaka 27. Anasema na nimeamua kuitumia siku hii kutengeneza furaha kwenye mioyo ya watu wengine angalau kwa siku moja, bila shaka na mimi kwamba bila shaka mimi na wewe. Narudia, anasema kwamba nimeamua kuitumia hii siku kutengeneza furaha kwenye mioyo ya watu wengine angalau kwa siku moja. Bila shaka mimi na wewe we can do this. Tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020 Jumapili nitafanya One Love Concert, itafanyika pale Mlimani City, Dar es Salaam kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 12. Tamasha hili litahusisha walemavu, watoto yatima, wakina mama wajane na watu wengine wasiojiweza. Lengo ni kutengeneza furaha kwa pamoja. Hivyo tutapata chakula cha mchana, tutaimba nyimbo zote live with full band na nice stage na sound. Nachukua fursa hii pia kutoa wito kwa Konde Gang FC wote pamoja na yeyote ambaye yupo tayari kutengeneza furaha katika makundi husika niliyoyataja juu, basi anaweza kuchangia vitu vifuatavyo: Moja, chakula cha aina yoyote. Mbili, nguo za aina yoyote. Tatu, furniture za aina yoyote. Nne, vyombo vya aina yoyote kwa wakazi wa Dar es Salaam pekee. Ukiwa nje ya Dar es Salaam unaweza changia kiasi chochote cha pesa binafsi. Nitachangia shilingi za Kitanzania milioni 2 na hii ndiyo namba ya donation. Jina linakuja ni Joseph, au tutaje namba ni 0718712420, 0718712420. Jina linakuja ni Joseph Kayombo. Tutakuwa tunatoa update za kila kiasi kinachoingia, kuchangia kuanzia chochote ulichonacho kuanzia shilingi 1000 na kuendelea, ili kutengeneza tabasamu ukiwa una nguo, chakula, furniture au chochote kile, wasilisha kupitia namba hii. Kaweka tena pale 0713012345. Jina nakuja ni Samuel Stewart. Anasema thank you so much. Utaratibu wa usafiri wa makundi husika kuja na kurudishwa utatangazwa rasmi Ijumaa. One Love Concert by Konde Boy. Call me Bahalesa. Anasema kwamba kila kitu kitakuwa live kwenye Sick Media. Let's go. Alafu akaweka pale nyimbo ambazo watapiga ni Ayola, Niambie, Sina, Nishachoka, unaona, Matatizo Bado, Show Me, Kwangwaru, Shulala, Happy Birthday, Atarudi, Niteke, DM Chick, Inabana, Pull Up, Jeshi, Uno, Kushoto Kulia. Kwa maana yake mpaka ametoka WCB alikuwa na nyimbo 15.
Alisema 10 na ngapi? 19 kipindi kile. Au zingine zilikuwa ndani?
Kwa sababu tunaona hapa hivi 16 Jeshi. Jeshi si ametoka nje, iko nje.
Alikuwa ameshatoka.
Uno, Kushoto Kulia, Hainistui,
Alikuwa ameshatoka.
911, Show Me What You Got, Kainama alikuwa ndani eti Kainama, Inama.
Alikuwa alikuwa bado.
Inde, Alikuwa Kumbe zinazidi.
Alikuwa bado yupo Wasafi.
Kadamshi, Nikomeshe, Maibu, Golo, Nioneshe, Fire West, Oyoyo, Oliver Twist, Wishes, Anajikosha. Alafu kwenye album ya Forest bado zote akaziweka Bedroom, Fall in Love, Mpaka Kesho, Good, Malaika, Mama, Wife, Inanimaliza, All Night, Wapo pamoja na Vibaya. High School album ni Mtaja, Outside, Serious Love, Dunia, Usia, Umoyo, Mwaka Wangu, Attitude, Ushamba, Mdomo, Pombe, Pain, Mandakiwe, Teacher, Haijanikomoa, Kamaliza na Baharesa.
Okay.
Hizi zote ataziimba.
Ndo nyimbo zake. Kwa ndo nyimbo za Harmonize 57. Nyingi. Refu sana. Nyingi mno. Zinaingiza mabegi tu kama kawaida, kama kawa. Kwa hiyo kijana yuko vizuri kwa sababu amekumbuka na jamii ambazo zina uhitaji kupitia, unajua kupitia watu mastaa kama hawa wakubwa, michango pia inapatikana sana, inapatikana. Kwa hiyo wahusika ambao walengwa, kundi lengwa lazima lipate kitu ambacho kinatakiwa wapate kwa kipindi hichi, siku yenyewe ambayo itakuwa kufika tarehe 20. Big up sana Konde Boy.
Huyu hapa baada ya kuandika hivyo, huyu hapa akaja akasema kweli na pesa zako zote unachangia milioni 2 tu ambazo hata mimi ninazo.
Hamna, kwenye kutoa sio kwamba utoe kwa kujionyesha kwa mtu kama mimi na kiasi fulani cha pesa na hela nyingi. Mbona na yeye pia unajua na yeye pia na majukumu yake. Milioni 2 hela nyingi sana. Milioni 2 parefu sana. Labda tu mtazamo wake huyo ameona kama vile ni hela ndogo, lakini milioni 2 pesa nyingi sana. Kwa sababu yeye kwanza yani ndo anafanya watu waweze kutoa. Hata wale ambao watakaotoa ni sawa, yeye ndo kawasababisha watoe, kwa sababu ndo kaandaa concert vitu kama vile waweze kuchangia.
Alafu yeye akionekana ametoa milioni 10, yule mwenye buku atatoa kweli?
Yeah, kutoa yeye anaweza katoa.
Lakini anaweza akahisi labda watu wanaotoa ni matajiri, hata naona kiongozi ametoa milioni 10.
Yeye mwanzilishi hata kama anatoa hata milioni 100, lakini sasa kwa kiwango cha kwanza kuchangia utakojisikia kuchangia 1000 kuendelea fresh. Yaani haina shida yenyewe, haina sio mbaya kwa sababu tunatuma M-Pesa, unatuma si Tigo Pesa hivyo hela zinaingia, hautaulizwa kwamba wewe mbona 1000 hapa, alafu pale ni moyo wako tu kutoa, sio kwamba eti ni sheria umewekewa sheria, ni kutaka mwenyewe kama natoa au nisitoi. Utakavyoguswa.
Sasa kwamba acha ufala wewe, yeye ametoa msaada, wewe unazo mfukoni, kinakuuma nini? Alafu wewe jamaa anakuonaga sana, kila konda akiposti picha mna comment sana matusi, na yule jamaa wako ni kimastori kitawapata kitu. Mwingine akaja akasema kwamba jifunze kuandika Kiswahili brother, kwa sababu kwamba wewe kila siku ni kulialia tu. Vipi brother? Amelia tena nini?
Wapi jamani, Konde Boy.
Sasa kwamba sasa amelia wapi jamani? Muda mwingine uache kuwa na chuki zisizokuwa na sababu, kwa sababu kwamba roho ya kichawi tu haitakupeleka popote. Kwa sababu kwamba akulilia nini na umaskini wako, hata gari tu una. Kwa sababu kwamba watu wengine bwana sijui wakoje, kila jambo analolitoa wanafanya kufanya mwenzao wao kukanda tu, kwamba kila jambo analotaka kufanya mwenzao wao ni kupondea.
Wao ni kupondea.